Jumuiya ya Kikristo Tanzania ni nini? Jumuiya ya Kikristo Tanzania ni chombo mwavuli kinachowakilisha muunganiko wa makanisa ya Kiprotestanti hapa nchini, yaani madhehebu ya Kiprotestanti hapa nchini. Na hayo makanisa kwa sasa hivi yako 12, pamoja na vyama vishiriki viko 14. Nikitaja makanisa ambayo ni wanachama wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, hayo makanisa 12, tunalo kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tunalo kanisa la Kianglikana Tanzania, kanisa la Moravian Tanzania, kanisa la African Inland Church Tanzania, kanisa la Mennonite Tanzania, kanisa la Jeshi la Wokovu, kanisa la Baptisti Tanzania, kanisa la Presbyterian la Afrika ya Mashariki, kanisa la Mungu, kanisa la Biblia, kanisa la Uinjilisti Tanzania na kanisa la Upendo wa Yesu Kristo Masihi, na kifupi huwa tunaita Kiuma. Haya ndiyo kwa sasa makanisa wanachama 12 na vyama vishiriki viko 14. Chama cha Biblia Tanzania ni mwanachama. Tunaita vyama vishiriki, lakini ni vyama vya kikanisa au Kiingereza tunaita church related organizations. Yaani ni vyama vya kikanisa ambavyo vinafanya shughuli za kikanisa, havifanyi shughuli ambazo sio za kikanisa. Kuna chama cha Biblia Tanzania, tuna Tanganyika Christian Refugee Services au TCRS, tuna YMCA yani Young Men's Christian Association, tuna YWCA yani Young Women Christian Association, tuna Africa Evangelistic Enterprise AEE, Life Ministry Tanzania, Emmanuel International, Summer Institute of Linguistics yani SIL, tuna Compassion International Tanzania, tuna Dodoma Christian Medical Center Trust yani DCMCT, alafu tuna Mission Aviation Fellowship MAFU, alafu tuna Scripture Union, tunasoma Biblia, Amazing Grace pamoja na Christian Social Services Commission yani CSSC. Hivi ndivyo vyama vishiriki kwa sasa hivi katika jumuiya yetu ya Kikristo. Kama nilivyosema kwamba makanisa haya 12 pamoja na vyama hivi viko hapa nchini kote Tanzania, yani Tanzania bara pamoja na visiwani. Historia ya CCT inaanzia nyuma kidogo, mwaka 1934. Wakati huo bado makanisa hayajawa kama jinsi yalivyo hivi, lakini vyama vya kimisionari ndivyo ambavyo vilileta huduma hapa nchini. Kwa hiyo vilitengeneza baraza la vyama vya kimisionari hapa nchini. Asante. Kwa hiyo Tanganyika Missionary Council ilikuwa ni chama cha wamisionari au muunganiko wa baraza la wamisionari hapa Tanganyika. Hawa wamisionari walitoka makanisa matatu ambayo yalikuwa yana hivyo vyama ambavyo vinafanya huduma hapa nchini ya upandaji wa makanisa pamoja na kutoa huduma za jamii. Vilikuwa ni vyama vya kimisionari kutoka kanisa la Moravian Tanzania, kanisa la Kiinjili la Kilutheri pamoja na kanisa la Anglican. Sasa hawa walipokuja waliona ni vizuri wawe na baraza, wawe wanazungumza juu ya tutapandaje makanisa tukiwa nchi hii ni kubwa sana na sisi tuko wachache. Lakini huduma za jamii hasa afya pamoja na elimu vilihitajika sana. Kila chama kisingeweza kutoa hiyo huduma. Wakatengeneza hili baraza ili wawe wanakaa na kujadili Na hata kuweza kuona wanajipanga vipi ili basi kuwawezesha Watanganyika wafikiwe na huduma zote hizi mbili. Kwa hiyo ndiyo maana kuna baadhi ya hospitali zilifanywa kwa pamoja, lakini hata zile hospitali za makanisa hawakuyaweka pamoja. Ndio maana utaona kwamba kuna hospitali nyingine iko hapa, nyingine iko kule, nyingine iko kule, hawakuweka.